Niko na fake profiles sana za Facebook ambazo huwa namtumia friend request na mimi najua weak point yake. So mimi naenda direct namtext. Nikimtext najua atataka kuambia nitumie nudes nini nini. Niko na madem kibao ambao wananitumia mimi nudes. Natumia hapo hapo. Aha, na watu wengi sana nawafanyia upuzi kama huo.
Huyu unasema umekaa naye for how long ukimchezea hii akili?
Ah, kama 3 years sasa.
Hapa ndio chakula inatoka.
Ah, hapo lazima cheki nikisota sana huwa kama inabidi namtext sasa.
Inabidi.
Sasa imefika mahali mpaka sasa he hates the real me but he likes the fake me. But sasa wasichana wakienda kule kwake wanapotea. Sasa mimi na mimi naenda nikapotezwa. So mtu ambaye yakupatia 10,000 in deposit ndo uende na yeye. When the deal is too good, think twice. Wewe umenipatia 10K na bado hujanilala. Na tunaniambia utanipatia tena another 20K ukishamaliza. That's too good to be true. Ndio maana sasa inafanya mali sasa sipendi wanaume sasa. Mtu anataka kutumia wewe. Akukung'ute. Afu asubuhi mtu akupatie fare labda 200. Alafu ile pesa yangu umekula yote hiyo nimejilipa. Utafanya nini? Mtu sasa fikiri kumuua hapo na hapo.
So karibu sana. Tunataka tuweze kutupeleka kwa safari ya maisha yako. I know you've been through a lot and much welcome. Sawa sawa.
Yeah.
So kwa mwenye anakutazama, mimi kwanza najulikana kama Titus Lusega. Hayo ndio majina yangu kamili. Nataka kwa mwenye anakutazama uweze kumweleza majina kamili ni nani, umezaliwa wapi na ukalelewa wapi mama. Karibu.
Mimi naitwa Penina Mwende. Nilizaliwa Makueni County ama Kamba. My mom passed away, ama tusema passed on 2009. Kwa kiitwa Janice Koki. I don't know my father, and actually if anybody knows my father or maybe knows my mother, anaweza niambia.
Okay.
Nililelewa na nyanyangu Makueni, kasoma kule primary school, nimesoma Nakuru, nimesoma pia Machakos, nimesoma pia Bara pia huko Makueni.
Umezunguka shule kadhaa.
Yeah, maybe like three schools, four, three, four schools maybe.
Okay. Maybe kwa familia mlizaliwa mkiwa wangapi na life ukiwa pale home ilikuwaje mama?
Mimi nimezaliwa peke yangu. Mamangu alinizaa akiwa very young actually. Nilikuja kujua mamangu ni mamangu kama naenda shule, I thought she's my sister, maana alikuwa young. So nilipata hiyo neglect ya family ya kuwa huyu msichana mbona amezaa akiwa mdogo hivyo, at the age of 13. Nikalelewa na nyanyangu ambaye pia we weren't in good terms either. Nyanyangu alinimistreat sana sana.
Ukisema alikumistreat sana, maybe tueleze ni vitu kama gani ambazo alikuwa anakufanyia.
Sijui kama alikuwa ananichukia personally ama I try to be good, being a good kid. Mi nilisoma na the hope of Equity Bank, eh? Nilisponsor na Equity Bank.
Wow. Wow. Mama, kwanza kabla usponsor na Equity Bank, tueleze masomo yake ilikuwaje, because ikifikia hiyo point maybe you are ulikuwa mclever sana.
Because
Tell us shule ilikuwaje?
Yani nilikuwa vizuri shuleni, shuleni nilikuwa fresh. Siwezi sema
Class 8 tuambie ilikuwaje, form 4 ilikuwaje? Maybe kidogo tu.
class 8. Sasa mimi nilisponsor na after mamangu alidedi, nilipata hiyo sponsorship, eh. Ile unajua flying colors, something like that. And you know watu wengine kwa mtaa pia walikuwa wananifightia, eh? So nikapata hiyo sponsorship ya Equity Bank, ndo nikaenda sasa high school. Sasa ndo nikawa sasa nyanyangu hatoi kitu yote, so yeye ni kuniangalia. Ah, bado alikuwa na mistreat bado hivyo hivyo. Na si ati ndio yeye ananilipa school fees. Basi ile pesa ambayo nilipia school fees, so nipatie hata pocket money. So I used to struggle a lot.
Wow. So wakati ambao ulimaliza shule, ulifika form 4?
Yeah.
Uliendelea na masomo ama iliishia pale?
Nilisoma tu computer. Nikasoma vitu vidogo vidogo, but I didn't go to college.
Okay. Sawa.
Kwa sababu sikuwa na uwezo.
Okay. So safari ya maisha inakuja kuanzia wapi mama? Ndio unaanza kuona vitu zinaanza kugeuka geuka.
So unajua ushakuwa mtu mzima. Alafu nyumbani wanakuambia ngoja ukuwe mtu mzima, ngoja ukuwe ufike 18 uondoke, utajitafutia life peke yako. So lazima ujitafutie. Na nikatoka nikaenda Nairobi. I started there Nairobi. Kakaa nika hustle.
Nairobi ulikuwa kwa nani sasa?
Wapata nilikuwa na best ambao labda tuongea Facebook lakini najua mimi nataka kutoroka home.
Nairobi nani alikupeleka yani?
Maana huko home kuko fresh. So inabidi nitafute mahali pengine greener pastures. Nikatoka nikaenda Nairobi. Ndio nikapatana na best yangu hapo, wafanya kazi ndogo ndogo kama hoteli, mara waacha. Mara labda ushadhulumiwa, waacha. So maybe one day nikaamua tu I don't even know nitasemaje. Nilikuja nikamtandika boss wangu. Nikapata hiyo pesa, nikasema acha niende nikaanze life mahali pengine, nikaja Mombasa sasa.
Ukikuja Mombasa ulikuwa umefikisha miaka mingapi?
Nilikuwa niko kama sasa ndio niko 20, 21, 22.
Mombasa sasa unakuja kwa nani? Unaanzia wapi Mombasa?
Sina mtu ambaye nakuja kwake, but I want to start a new life where nobody knows me. Hakuna mtu ananijua, so hakuna mtu atanitafuta, hakuna mtu ataniuliza shit. Najua sawa. Nikaja huku. Sasa unajua lazima utapata na mabeshte ambao labda uko umeongea Facebook, mwambie niko Mombasa. Atataka kukuhost, lakini najua wewe kuna vichambi chambi, atakazitumia, mwisho wa siku atakufukuza, utaenda kwa beshte mwingine, you know. Hivyo hivyo, mara nishapata kazi. Nishafanya kazi hata Mangweni mimi.
Ilikuwaje, ulipataje?
Through a friend. Pesh, mbona unakaa sasa hapo kwangu, sasa umekaa sana sasa. You have to find a job for yourself. So sina, hakuna kazi, sina hiyo time, sina kitambulisho. Kitu cha kwanza nyanyangu ame restrain my documents. Siwezi hata chukua hizo documents huko home nitafuta hata kitambulisho. So sina kitambulisho. So unapata zile kazi za black market. Nasema hivyo, ya? Napata kazi Mangweni. Kafanya fanya
Ilikuwa kazi ya nini?
Mangweni, unauza mnazi.
Ah,
Ah, utafanyaje? Na unahitaji kusurvive. Na unakaa kwa mtu na you lipa rent.
unauzaje? How do you go about it? Tell us. Kuna mtu ambaye maybe hajui Mombasa, ukimwambia Mangweni, kuna mtu anakuwatch saizi maybe ako pale maybe America, kuna mtu maybe ako pale Nairobi haelewi. Ukisema kuuza mnazi, kunaendanga aje pale?
Mnazi is palm wine. Kila mtu anajua mnazi ni palm wine, sio?
Yes.
Nilitafutiwa kazi na beshte. Akaniambia kuna mtu fulani ambaye ataka wafanye kazi, wasichana wa kufanya kazi Mangweni. I had to give him, maana ni 400 a day. Ukiangalia utasonga nayo, utachanga changa.
Kuuza mnazi ulikuwa unauzaje? How do you go about it? Unauza zini, unauzia watu hapo au unazungusha?
No, unauzia ni it's a place eh. Unauzia watu pale. Wateja. Afu ujue kufanya kazi manze mambo kama Mangweni it's humiliating. Maanake walevi hawana
Break.
break. Mtu anataka kushika matako, no? Nataka mtu anakuja kuspank. Utasikia vibaya, utataka kumtetesha, lakini mwisho wa siku bosi wako atakwambia nini? Wamteteshaje na wewe ni customer? So inabidi unakaba, yaani unavumilia vitu vingi. Kuna mtu anaweza ondoka na bili yako, utakatwa kwa mshahara wako, unaweza enda home hata bila mshahara. Actually nishaenda home mara nyingi sina mshahara because huyu amekuja amekutia deni, amekunya amekunya kunya na halipi na hakuna kitu utamfanya, ni mwanaume ana nguvu, utamfanyaje? Na bosi wako hata kusikiza yeye ataka pesa, anakukata kwa mshahara wako. Mshahara yenyewe ndio hiyo 400 a day. Sio nakata tu, na unabaki bila tena, unabaki sasa ni uanze sasa hapo ndio inaelekea, unaanza sasa utafute mwanaume at least akusustain.
Yes.
Wanaume nao ndo wale wale bwana. Mtu anatumia hiyo weakness yako kwanza kufanya vitu vibaya, unaona?
So ukafanya pale kuuza mnazi for some time, ikawaje sasa ukatoka pale? Ukitoka pale unaanzia wapi safari ingine sasa?
Nikaja nikapatana na pale kuuza ile mnazi, si nitengeza mabeshte. So nikapata dem akaniambia nini? There's a way I know unaweza pata pesa fresh within a short period of time.
Hiyo wakati ni kwa beach kando ama ye?
So hapo dem akija kuniintroduce kwa hiyo biashara yake ambayo mimi sijui, nataka kuja kujua. So biashara ni unaenda upatane na mwanaume akulale pesa, lakini nikaangalia ni pesa nzuri ya haraka haraka.
But hiyo disgust ukitoka hapo venye wa feel yani wajisikia mchafu. But utafanya nini? Pesa ya haraka, pesa nzuri kuliko hapo mnazini, unaona? And that's how I started.
So mnazi unapata 400, eh? But hapa umepatana na mwanaume, unaenda naye unapata kama how much?
Seme, ukipata mtu mzuri ambaye labda anataka kujifurahisha tu, atakupatia 3K, 5K
Hiyo ni per night.
per night, eh. Au pata mtu ambaye anataka kukutumia tu vibaya basi, akupatie pesa kidogo, afu akutumie wewe mpaka ukitoka hapo una maana.
Ukisema kutumiwa vibaya, hebu tueleze kutumiwa vibaya ni gani?
These guys, unajua, wacha nikwambie, you guys, wanaume wako tofauti, no? Kuna wanaume labda hiyo kazi tuseme ni umalaya, si ndio? Maana kujuza si ni umalaya.
Yes. Ya kujiuza ni umalaya.
Kuna wanaume wana despise malaya. Although hajui huyu mwanamke anapitia nini ndo afanye hivyo. Kuna wanaume wana despise. So akija kukufaa ni kama ile design ya ana uchungu yani, ama labda alifanywa kitu na mwanamke huko, so anataka kuja kutoa uchungu na wewe. He doesn't give a fuck, he doesn't care yani vipi, unaona? Na ukiangalia unavumilia, utafanyaje? Unavumilia. You want the money. You have to survive.
Do you want to say your first entry? Kuna mwanaume maybe aliwahi kutumia in a very bad way na ni wakati wako wa kwanza kwanza?
Yeah, naweza sema men can do shit yani. Kwa sababu anajua na nguvu kukuliko. Mimi mwenyewe ukiniangalia mimi mwenyewe mdogo. Ah, nitakupiga wapi? Mtu anakufanyia ushenzi ama mtu mimi ikiwa hata drug kwa sababu nimekataa mtu but aka use another friend of mine na akaniweka drug kwa kinywaji. Ukiamka uko kwa nyumba yule jamaa, alafu ndio ya kuuliza au ulifikiri you will get away with it. So unajikuta sasa ushajipata sasa. Ukishika hivi hata waumwa.
Ilishapigwa.
Ah, man. Ha, wacha.
Oh yeah. It's okay mama. So ukaanza kupiga kazi sasa ni umalaya pale.
Nikakuwa mpaka pro sasa. Lakini sasa nikaja nikakuta si mimi nimesoma. Sina tumia akili. Sababu sina documents sasa, kwa sababu sina documents siwezi pata kazi. Na hii kazi ndo ninaona ina pesa haraka. Wacha tuende nalo. Let me see.
Yes.
Andaje? Lazima nitafute nyumba nijipangishie. Nitoke kwa watu huko maana napigwa pressure huko. So na kulingana ukiangalia ukiniambia I'm pretty. So I used my charms. Ndo utapata mwanaume by the way, utapata mwanaume mzuri but ana bibi. Na mtu mimi kitu ya kwanza mimi nishaona venye ndoa za watu zaharibika. So mtu akishaniambia mimi na bibi huwa kwanza mimi na back off. Maana sijui siku moja nakuja nimwagiwe acid ama nakuja nifanywe kitu kibaya sababu ya mwanaume wa mtu.
True. True.
So mimi wanaogopa wanaume ambao wana bibi, huwa naogopa. But kuna mwanaume anaweza kwambia sina bibi. Unaona? But ako vizuri, lakini zile demands zake ndio sasa siwezi kukeep up. Mtu labda tuseme umpata mzungu ya? Mzungu anataka kukwambia ufanye anal. I don't do that. Na siwezi fanya hivyo. Unaona? So nakuta anakuofa pesa nzuri ambayo utakuwa tempted. Ai, lakini nikakuta siwezi, wacha tu nibaki hivyo. Wacha niende, nitaacha hii 10K niende kwa hii 3K ambayo ni my pussy, not my ass.
Ushaijikuta kwa hiyo level ambayo unapata mzungu anakuambia anakupea kichele fulani ama anakupea do fulani, lakini unakataa?
Yeah, nishaipata mzungu, although sitaki kumtaja jina, he is famous, eh?
Yes.
He is a good, ako vizuri. Najua hata wasichana wengi washapita naye, ana offer very,
Good amount of money.
yeah. But sasa wasichana wakienda kule kwake wanapotea. Sasa mimi na mimi naenda nikapotezwa. So mtu ambaye yakupatia 10,000 in deposit ndo uende naye. When the deal is too good, think twice. Wewe umenipatia 10K na bado hujanilala. Na tunaniambia utanipatia tena another 20K ukishamaliza. That's too good to be true. Labda una issue zako zingine. So vitu kama hizo mimi huwa sikubalingi. Ofa kama hizo nitachukua hiyo 10K yako nitaenda. Niite mbaya, niite scammer. But mimi sijui kwani hao wengine wanapotelea wapi? Mbona mimi ndo jina niingie kwa shimo tu hivi?
Yeah.
Lakini nikaja nikapata na mzungu fulani kijana kijana. Afu sasa unajua mabeshte wanakuambia ile, ah, huyu mzungu ni kijana sana, bado yategemea wazazi. Hata huyo akanipachika mimba.
Ah. Alikuwa mzungu kutoka nchi gani?
Norway. Alipachika mimba.
Eh?
Mapenzi. Sema kupoteza contacts.
Ukashika mimba za huyu jamaa. Na mmepatana tu kwa ile hali ya kudanga tu.
We were friends, we were friends first. Tulikuja tukawa mabeshte kwanza.
Mlipatana wapi kwanza? Hebu tueleze.
Tulipatana beach. Alikuwa, I knew him through a friend. Tulipatana, niko na beshte mzungu, kumbe ana beshte yake pia mzungu. Lakini huyu beshte yangu mzungu ana demu. Lakini huyu demu pia akaja akawa beshte yangu. So huyu beshte yake akabidi sasa wewe una demu, sasa itabidi nikuwe na huyu. So akawa yanitoa ma outing, yanipea ma bills. Ana huyo kitu ndani.
Mara ya kwanza ama ilikuwa mara kadhaa mlikuwa mmeipiga piga?
Ilikuwa ndo mara ya kwanza mimi na yeye. Maana kitu cha kwanza tulikuwa ile design, are we gonna do this or not? Alafu ndo nikaja nikapoteza contacts zake, so ikawa ngumu.
Na ni pale kwa beach ama sasa hiyo mnaipiga mkiwa wapi? Amekupeleka kwa hoteli mahali ama?
Tulienda Mtwapa huko, Mtwapa. Alikuwa na amekodisha pale Hibiscus.
Yes.
Anakaa naye pale kama one month. Alafu akaenda za. Nilikuwa niko na contacts zake kweli.
O, mlikaa pale, mlikaa.
Tulikaa, seti alikuwa ni mtu mbaya, sema mimi na yeye tulipoteza hiyo contact. But tulikaa sana. Mpaka akija mpaka akachukua watoto wake, mamake akaja, sistake. You know?
Ilikuwaje akafikia watoto wake?
Nilimwambia mimi alikuwa amerudi Norway. Nikamwambia, you know what, I'm pregnant. And he was like, okay, no problem. I can come back to Kenya.
Alikutrace eh?
Ah, akakuja. Kukuja akataka kweli kuhakikisha. Nasi akaona ni kweli. Mamake alikuwa haamini. Mamake at first alisema alikuwa na demu Mgikuyu ambaye alizaa naye na mtu msichana akachukua watoto. Sasa mamake akasema hatapoteza wajukuu wake tena.
Atafuatilia.
Eh, akaja akachukua wajukuu.
Walikuwa wapointi?
Mbaya sana. Look the way I'm pretty. And he was a pretty boy.
Yeah, imagine. I'm trying to imagine how you pretty you are.
And he was a pretty boy too.
And alikuwa pia ni handsome, eh?
Yeah.
So najaribu kuimagine ile mbegu ambayo, eh? So
Unajua Ice Spice? Watoto wangu wanafanana kama Ice Spice vile.
oh no. So how uliwezaje kupeana watoto rahisi hivyo mama?
No, sikuwa na choice. Siwezi kuwa sustain. Sina pesa. Mimi mwenyewe na mpaka nibangaize. Hawa wanaume ndo hawa wa kufanyia madhambi. Haya. Lakini wao wametaka kushughulikia watoto wake. Si sawa, bora nitakuwa na contact na wao.
Yes.
Si ni sawa? Sasa mimi nikakubali kwa sababu singewapeleka kwa nyanyangu. My grandmother is not a good person. Sasa singempatia mtoto wangu. Maana ata mistreat venye ni mistreat. Kama waweza mistreat your own blood na huyu ambaye ni kitukuu, hata si mjukuu, mimi ni mjukuu.
Itakuwaje?
Itakuwaje? You wanna kill my children? No. Nikakuta afadhali wakae na baba yao. Afadhali huyu nyanya mwenye kuja kufuatilia watoto wake Kenya all the way from Norway kuliko huu mwenye analetewa hapo hapo yataka kuwa mistreat.
Yes.
Sasa mimi nikakubali tu.
So hiyo time mtoto huyo alikuwa amefikisha miezi ngapi?
Walikuwa kwa kama one year.
1 year.
Yeah.
Umepambana nao. Hebu pale penye ulikuwa umezaa ukiwa na wao, baba yao hayuko, watu walikuwa wanakuongeleleaje mtaani? Watu walikuwa wanasemaje? Because kumbuka kwamba hawa watu ni wa pointi.
Sasa kila mtu kwa ile design ya Pesha amezaa na mzungu. So Pesha ako vizuri, kumbe hajui niko broke like hell. I'm broke bana.
Ulikuwa una survive na aje na hao watu?
I have to hustle.
Ulikuwa una survive aje na wao for the 1 year?
Nawachia caretaker 100 bob ama 200 bob. Naenda na danga huko, niende nikatombwe huko. Nje nipate pesa huko niwalishe watoto wangu.
Be serious.
Yeah.
Umewapata ku through kudanga, still bado utawalisha na
Kudanga. Tafanyaje?
okay. So hapa wamekujiwa, wanachukuliwa. How are you feeling watoto wako wakichukuliwa?
Nilikuwa nasikia kulia. I wanted to kill myself that day. Nilikuwa nasikia kulia. Imagine airport unawave watoto wako bye.
Na sasa hiyo hata hawaelewi anything.
Oh, kwa zile mama mama. But they don't even understand shit anymore. Lakini nikakuta it's for your own good.
Watoto wakafly.
Wakafly bana. Mimi mwenyewe sijafly.
Watoto wanapandishwa ndege, unaona watoto wako wanaenda.
Nasikia kufa. Lakini sasa nitafanyaje? Sitaki ni basi mnasema nimezaa na mzungu, ah, basi watoto wangu basi wasiteseke.
At least one day maybe watanikumbuka.
Mm. Wow. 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 Oh, pole sana. Okay. You're making me to feel kale ka feeling kama mama watoto wakienda.
Ah, I hate that feeling.
Na hiyo time ulikuwa unanyonyesha?
Ah, walikuwa shacha kunyonya. Eh, walikuwa nakula mpaka mashed potato walikuwa nakula.
Mm. So ilibidi umewaachisha maziwa kucha lazima.
Ah, lazima mkuekue manake cheki baba yenu hata kuja kuwachukua mwanze mkalilie kwa ndege basi. Ah, itabidi mkae ngangari. Pia ilibidi niwafunze kuku. Jamani kigeto.
Pesh, wakati watu hiyo wameshachukuliwa, watu hiyo wameenda. So life ilikuwa kwako ilikuwa easy, ilikuja ikakuwa easy ama ilikuwa more harder sasa?
Na it's more hard because kwanza umeanza kwanza ile stress ya kwa watoto wangu wameenda. So now there I got in drinking, eh?
Ehe.
I got addicted. Mpaka nikawa ni mimi sasa mpaka nilewe ndo nilale sasa. Na ndo nikakuwa sasa mimi ni mlevi, malaya, just shit.
Mhm.
Contact tukakuwa nayo na baba ya watoto kidogo kidogo kidogo, mimi nikapoteza simu na contacts. Sasa kumpata tena ni ngumu. Nilikaa kama 2 years ndio nije nimpate.
Hau communicate na watoto wako, hujui kama walifika, hujui kama wako salama.
Sasa hiyo nilikuwa drunkard wewe, nilikuwa mlevi mpaka ikafika mahali sasa unakunywa sasa na ulewi sasa, nabaki sasa wewe uko sober tu, lakini umelewa, yani ni uko sober akili yani, no, it was traumatizing.
Mhm. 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 Mhm.
Nimesikia vibaya. Ushaona watoto wako wakienda na unajua hujui utaona lini ama vibaya. Nisikia tu sijui nielezeaje hiyo feeling.
Mhm. Mhm.
Sasa mi nikajiuliza, mamangu akikufa alijua siku moja mi nitakuja kufeel hivi? Maana pia yeye mamangu mi nilimuona akifa mamangu actually. Naweza sema she was a good girl because she died young.
Yes.
Actually hata sasa nimemzidi miaka. But I saw my mom dying. I could see the pain. She was leaving me alone with no sister, no brother.
Yes.
Niliona venye mamangu yafeel hiyo pain.
Mhm.
Sasa venye pia niliona watoto wangu wanaenda nikakuta sawa hawafi, lakini hivyo ndo mamangu alikuwa ya feel pia.
Mhm.
So nisikia vibaya actually.
So level ya kudanga uliendelea nayo sasa proper.
Ah, sasa umeshakuwa pro. Mpaka sasa imekuwa sasa lazima sasa umpe mtu vitu sasa. Ushakuwa pro. Waweza mdanganya, waweza mpa hata mapaja.
Ah ah. Ah ah.
Some of our protection. Wewe si unataka warmth. Unataka kufeel warmth.
Yes.
Utajuaje kama hii ni pussy ama hii ni mapaja? Na niko vizuri, nishakuwa mpaka study. Sasa mimi sasa ikawa sasa nakula sasa pesa ya wanaume kiproper. Maana sasa hapo nachukia wanaume yani. Sielewi. Ah, nikakuta hata ningekuwa na bunduki mimi, ukinikosea tu vibaya mimi nakushoot. Yaani nilikuwa mimi sipendi wanaume kabisa.
Ha.
Mpaka leo actually. Sipendi wanaume.
Do you want to say ilikufanya ukakuja ukabadilisha mienendo yako, ukafeel kwamba unachukia wanaume, ukaingia ile level ya tunasemanga kukuwa stud, jinsi umesema. Yaani ile level unaona afadhali nipende msichana kuliko nipende mwanaume.
Though I'm not a lesbian mimi, I'm straight.
Yes. Yes.
Sipendi hiyo feeling ya kuwa kuna mtu anakutia vidole, so mimi siwezi kuwa na msichana mwenzangu. But kuna ile level ya kuwa nitalala na wewe kwa sababu najua nitanufaika vipi. And nitapata nini kwako ndio mimi nilale na wewe. So inabidi unabaki na ile na I hate men, I can't get married, you know. Maybe nipate mtu ambaye labda atani prove wrong. Unaona? I hate men. Si ati kuwa namaanisha tunapenda wanawake, but wanawake wenyewe ni wale wale tunasalitiana kila siku. Sasa si ati nipende wanawake kwa sababu nachukia wanaume, no. I hate men, but nikiwa na mwanaume I have my motive.
Yes.
Najua mimi nafaidi vipi. Nitakupiga viswahili vyangu mimi. Sasa ilikuja nikakuta plus na venye nimesoma ninaweza mtu akili.
Mhm.
So nikaanza kuiuziwa, nikakuta pesha mlearned, why? Mbona ni si kila siku lazima umpatie mwanaume nyama?
Mhm. Mhm.
Si utumie akili. Sasa nikawa sasa mimi ni study sasa kutumia akili sasa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Nikawa naweza zengua mtu akanipatia pesa nzuri. Yaani
Maybe ulikuwa unatumia which kind of formation ndio unaanza kuwazingua hivi?
Kwanza mimi nikikutext, mimi ni rahisi sana kukuzengua. Less than
Hebu tupee, nataka uniingishe mimi box sasa. Niingishe mimi box. We talking hizo enzi, unasema ehe.
Nda kwanza wapi? Kwanza nataka kujua kitu ambacho unapenda. Una girlfriend? Ndio tusisumbuane. Kama una girlfriend, I will know how to keep my limits. I won't call you at night. I won't text you. Not if not necessary, I won't text you. As in, I know my boundaries.
Yes.
And I know hiyo feeling ya kuwa mwanaume wako achukuliwa. So mi sipendi mtu mwingine afeel hivyo. Me, I'm a kind-hearted person.
Yes.
Although I have so much hatred in myself, in me, I love everybody. But mi kuingiza mtu box rahisi? Ah, rahisi sana. Nitaangalia kitu ambacho unapenda. Yeah. Na nitakudadisi wewe mwenyewe.
Nataka na, yes, nataka mpaka unitoe do. Ehe.
Sasa si nitaenda na flow yako. Hiyo kitu ambayo wataka wewe nikupe, nitakuonyesha kama mimi nataka kukupa. Naenda na flow yako. Venye umenitext, venye umeza message zako, mimi ndo nitaenda hivyo. Naenda na hiyo flow. Mpaka ifike mahali nitakwambia, nitakupatia issues tu. Sitakosa issue. I have so many pictures. Kama unijui sura, ujue ushaumia.
Da.
Maanake naweza tafuta sura ya mtu mwingine na nitatafuta profile yake na nitatafuta picha kama zake kama 10. So ukitaka picha anytime naweza kutumia the same same person, but it's not me. So you won't know ni mimi ama si mimi. So na kuexploit hivyo, especially wazungu, maanake hao ndo wanapenda kutumia kama sisi ni trash.
Na ukasema na nyinyi mtajua.
Na nyinyi sikuachi. Nikipata nagonga chapa. Siwaachi. Kwa sababu wao wanapenda kutumia sisi wa Afrika ni kama sisi trash cans. Mtu mzungu anataka kutumia. Mtu amelipwa huko labda amekuja kula vacation yake ameamua aje Kenya. Lakini sasa si madem pia tuna shida. Wanaona huyu mzungu amekuja huko kama 2 weeks. Wao wanaona mzungu akuspendisha 2 weeks. Amesave. Maybe amesave for years. Ndio kuspendisha for 2 weeks.
Very true, very true, very true.
Yeah. Amesave for years.
Yamekuja vake.
Nimekaa kwa field mpaka nikajua kitu kama hiyo. Huyu mtu amesave huko kwao. Amekuja labda kuna ile holiday wanapeangwa ya 6 months kama wewe ni civil servant, sio? So nalipa bado hata kama ni half pay.
Yeah, sure.
Sasa atakuja kufurahisha huko. Kumbe mzungu mwani.
Maybe you know, you're talking like this, like ushaikuwa kwa such have you been in such experience? Ushaikatia mzungu maybe ikafika level ukakuja gundua huyu jamaa anachezea maisha yangu huyu.
Yaani nishaikuwa na mzungu. Nikuja by the way nikapata boyfriend, eh? Tukaamua. Okay, nikamwacha niache udangaji.
Yes.
Acha ni relax basi, acha nitulie. So you can provide me.
Nitulie.
Mimi nilikuwa natafuta tu mtu ambaye atanipenda venye nilivyo, uniprovidie. Mimi ndakufanya kazi kama housewife. I will clean for you, I will cook for you, I'll wash your, I'll do anything. Bora mimi nikae niko fresh. But that guy kumbe alikuwa actually alikuwa Mwarabu. So ule jamaa akawa ni kama pia yeye anataka kunitumia mimi kwa sababu ni watu wa Malindi wamezoea wazungu. Wazungu pia huko Malindi. Sasa watu wazaenda mahali akiona mzungu yeye niangalia vizuri. Ah, yeye nipiga pass.
Ah,
Eh. Sasa hapo inageuka inakuwa yeye ni taxi driver wangu.
be serious.
Yeah, nachapa na deal. Lakini alikuja akaniudhi siku moja. Tumechapa deal kama yale, alafu akamramba ule mzungu simu. Mimi siku feel good about it bwana yake nini? Huyu mzungu alikuwa na shida zake, alikuwa amekoniwa huku Kenya tayari kama 2.5 million tayari. So evidence yote ilikuwa kwa hiyo simu. Afu waiba hiyo simu. Nikamliwa tena nikamdanganya mpaka nikaipata hiyo simu aliko, nikamrejesha ule mzungu. Wacha mzungu anione mimi ndo savior.
Wow.
Kwanza nilimuuliza, if I give you your phone right now, what will you give me? Sasa badala niambie kitu maana nitakununulia nyumba, basi ama nitakununulia gari, unaniambia tu utanipa hugs and kisses and maybe 5,000. Why now? And I just saved your ass. Ah, kakuta tu sawa.
Ehe.
But he was my friend. Maana yeye ndo alinikutanisha na baba watoto wangu. So nilikuwa kuna kivyovyote nitakubali mtu amzengue.
Amzingue true.
Yeah, hata kama ni mzungu singekubali.
Kuna venyani amekusaidia kidesign.
Sasa singekubali pia azingulike. So ikawa.
Akaingia box.
Akaingia box.
Wewe na yeye sasa.
We watu huku nje wana people use minds.
Yes.
Mimi napenda sana kutumia akili yangu sana kuliko nguvu zangu. Maana hawa wanaume washaniosha shegee. Hawa wanaume washanifanyia. Ushaenda na mtu akutobe wewe mpaka uzirai. Afu asikulipe kwa sababu umekula pesa yake.
No.
Traumatizing.
Uende na mtu anakupiga mpaka unazirai?
Yaani ya kupiga mboro mpaka hata ukienda kukojoa sikia uchungu. Hata he doesn't give up. Na venye kakuma kangu kadogo wewe. I think you will filter that. Sasa mimi najihurumianga saa zingine, maana nakuta mimi mwenyewe ni kadogo. Ndio maana sasa inafanya mali sasa sipendi wanaume sasa. Mtu anataka kutumia wewe. Akukung'ute. Afu asubuhi mtu akupatie fare labda 200. Alafu ile pesa yangu umekula yote hiyo nimejilipa. Utafanya nini? Mtu sasa fikiri kumuua hapo na hapo. Ndio maana nimesema ningekuwa na bunduki ningekuwa nishaua watu wengi sana.
Oh no.
Ningekuwa nishaua watu wengi sana. Mimi unanikosea tu na kushoot tu.
No, no need for that. Huh? So turudi hapa, tulikuwa kwa story hapa. Hii story ya unaandikia mtu text, unamwingisha box. Mimi kuna mzungu ushaifanyia game kahi.
Ay, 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 ati kuna mzungu nishamfanyia hivyo.
Hebu tueleze ni gani ilikutolea, sisi tunasema kichele au do fiti, ilikuwaje?
Nina mzungu mmoja tu ambaye huwa namchezea hizo games
Hadi wa sasa hamjaionana?
hadi wa leo. Kwa sababu hatujaionana mimi na yeye, hatujaionana, hatujuani. But niko nitamwambia I don't have data, sijui kitu kama hiyo, atakutumia kama $30, hiyo ni 3K, $50, hiyo 5 6K hapo.
Yeye hukutumia kama do ngapi?
As in, niko na fake profiles sana za Facebook ambazo huwa namtumia friend request na mimi najua weak point yake. So mimi naenda direct namtext. Nikimtext najua atataka kuambia nitumie nudes nini nini. Niko na madem kibao ambao wananitumia mimi nudes. Natumia hapo hapo. Aha, na watu wengi sana nawafanyia upuzi kama huo.
Huyu unasema umekaa naye for how long ukimchezea hii akili?
Ah, kama 3 years sasa.
Hapa ndio chakula inatoka.
Ah, hapo lazima cheki nikisota sana huwa kama inabidi namtext sasa.
Inabidi.
Sasa imefika mahali mpaka sasa he hates the real me but he likes the fake me. Maanake sasa kama mimi na wewe, mimi kwa profile yangu mimi naitwa Penina Mwende. Mimi niko na real account ya Facebook. Penina Mwende. You know?
Yes.
Sasa yeye yachukia hiyo Penina Mwende, maanake unajua huyo Penina Mwende ashamzoza sana. Lakini I have another account ambayo nimefungua na jina ya mamangu.
Okay.
Na niko na two other accounts, nimefungua accounts kibao. You know? Kwa mtu kwa sababu yake yeye tu. Yeye jifanya apenda matako sana. So mimi nakuta acha nikupatie kitu ambacho wewe wapenda. So hivyo ndio huwa namjua into.
So watafuta picha?
Namtumia. Ah, nampatia namba tofauti maana si namba yangu yaijua.
Yes.
Natapata namba tu, kama wewe ni best yangu hivi, nipatie namba yako. Naiandika pale, utanitumia pesa hapo. And that's how I survive actually.
Wow. Pesha kiakili wewe. Okay, Pesh, in your this mission ambao umekuwa maybe mambo na kudanga, kuna kitu ambayo ishai kuchosha siku moja ukaona, hey, manze nimefika mwisho manze, hii nayo imefika level ingine. Mwanaume maybe akakutumia vibaya ama mambo yako ikakuendea vibaya ukashindwa, manze mbona inifanyikie hivi?
Yeah. Nishakuhuzuniwa kwa club.
Yes, tell us how was it and how iliendaje?
Tumeenda na beshe kwa club. Wewe umeniita kama beshe, umeniambia kuna mabeshte wangu wengine wawili wanaume lakini wanataka demu, si twende? Tunaenda. Lakini yule mwanaume wewe ulikuwa unatarajia atakupata wewe, akakuruka wewe. Akakuwa sasa anataka kuwa na mimi. So you see, udem akaanza kuniona vibaya. So akaona acha ni anizime mimi ndio story iendelee. I was poisoned actually.
Alikuwekea dawa kwa pombe ama?
Yeah. Yeah. Lakini kuna mtu aliniambia kitu kimoja. Kuna mlevi aliniambia kitu kimoja. Ukienda mahali na kuna pombe nyingi, kunywa maji sana. So I think I caught that in my mind. Nikakuwa na kunywa maji sana, nikawa nakojoa sana, na hiyo ndio ilinisave. Otherwise ningekuwa siko labda. Hiyo kunywa maji sana, kunywa maji sana.
Nilikunywa maji. Ushasikia, wasikia hata ujui wasikiaje. Umekuja sasa hivi umepiga tu tot ya kwanza, tot ya pili. When I told you I got addicted to drinking, I was really addicted to drinking mpaka mimi nilikuwa naweza amini kuwa mimi naweza kunywa mzinga peke yangu. Na trust me, nitatembea mpaka home. Tena very sober. Yaani kuja mpaka hiyo pombe ikaingia kama kwa damu yani. Kwa sasa naweza kunywa pombe kibao na silewe. So nikakuta mbona glasi ya pili nasikia ile kama kupuke, si kupuke, kitu kama hiyo. Wasikia ona kama blurry blurry, yani unaona kama wataka kuzima. Wapataje na usingizi wa ghafla? Ah, mimi nikanywa maji. Nikaenda mpaka chooni nikajitia vidole, nikatapika. Nikakuta ah, hii ni poison. Labda alikuwa anataka kunizima. Si ati mimi pia sijaitilia mtu ugoro kwa pombe ndo ableki nichukue pesa yake.
Halo? Eh?
Nishafanya.
Ehe, tuelezee.
Sasa
Hebu funguka, funguka.
beshte yako akwambia eti huyu msee ako vizuri lakini ana ukimwi. So usikubali kwenda naye. Lakini huyu msee amekita na mimi nataka huyu msichana mimi.
Na umemwona akona kichele vizuri huyu.
Ah, nipe ugoro. Mimi situmii ugoro. Lakini nikachukua ugoro nikaweka kwa glass yangu because if I put in your glass you will suspect. Naeka kwa glass yangu ambayo hutani suspect. Alafu najifanya nanywa lakini sijakunywa actually. Alafu nakunywesha
Direct.
direct. Sasa wewe si utajua tu ni pombe yangu nimekuonjesha, kumbe wewe nakuzima.
Ah.
Ah, akili mtu wangu.
Ehe, ukamwekea.
Ah, akazima, nikachukua pesa zake 7,000 cash because at that point mimi sitaka kutuma M-Pesa kwa sababu utaona jina langu.
Akazima.
Sasa fanya hivyo, kumwekea kazima basi. Nikachukua pesa nikaenda home. Nishatengeza siku, nishaishi. Nilikuwa natamani fried rice and chicken, nitakula.
So, Pesh, you're bright. Do you know that? You're so bright, okay? Uko bright and saizi uko na miaka ngapi?
26 now.
26 now? Manze, ungali na future fiti sana. Unaona akili ambayo uko nayo? Mimi naomba tu God I uplift kidogo tu. You have a very bright akili.
Nataka kufungua business, mtani support.
Tulia, ngoja tunakuja hapo because what you've been doing exactly haijakuwa ikipendeza. Maybe in this journey, Pesh, ushaipoteza marafiki wenye umesikia wameenda kudanga wakapotea kwa hali tatanishi, maybe yenye ilikuboo, maybe kwa marafiki wako wawili watatu, which one do you?
Yeah. Yeah, na beshte yangu ambaye ali vanish out of the blues.
Yes.
Lakini tulisema alichukuliwa na kitu nusu. Si watu wanaamini kwa Mombasa kuna mavitu. Sia, tulikuwa tuko beach actually.
Yes.
Na huyu dem alichukuliwa na tumekaa crowd eh? Majamaa wawili hapa wakaamua wanataka mademu. Lakini roho yangu mimi haikunipa. Alafu I always trust my instincts. Intuition ni kitu kingine ya muhimu sana.
Yes.
Mimi nilikataa hiyo deal. Nikachana nayo nikakuta ai, mbona it's too good to be true. Make mtu anakuambia nakupatia 10K. Nakupatia 10K upfront.
Yes.
Alafu ati uende unifanyie massage nitakupatia 20K. Massage 20K. Let's hesabu pia this 10K. 30,000. Hey, when the deal is too good, think twice.
Think twice.
I didn't think twice. I think thrice.
Wow.
Nikakuta we, hii noma. Alafu mzungu ni budabuda vile. Ashaanza tayari kuwa into me like, can I show you this and this and this and that. Yule sitaki kumtaja jina.
Ah, no need. Sisi tupe tu story.
But maana najua ni mtu ambaye wasichana wengi wanamjua na sana.
Amewatenda.
Na ni mtu ako na pesa, ni mtu ako vizuri.
So huyu kupotea ilikuwaje?
Alienda na ule mzungu nilimpasisha hiyo deal mimi. Na ndo huyu dem hatujaimuona tena.
Hadi wa sasa.
Hadi wa leo. And that guy ako na beach resort. Actually, like last month I went to see him actually. Nilikuwa nimesota. Nikamtext nikamwambia, do you remember me? Nilikuwa najua haizi nikumbuka. So nikamuuliza, do you remember me? We met mahali fulani fulani, nika create a place.
Yes.
So akataka kuniona. And that guy alikuwa vile vile because aliniambia chukua taxi ndalipa. Akatumia 5000.
Kachukua taxi.
Ah, taxi gani? Nikachukua boda.
Kalipa, kaenda. Na nikaenda. Sasa kufika kule akaniambia nimfanyie blowjob. Trust me you, I did it.
You did it?
Saa 12 asubuhi.
You did it?
Yeah. Nahitaji pesa, nataka kulipa rent na mambo yangu, lakini niko mwani na sina mtu mwingine mbele na nyuma. Nilimkumbuka tu huyo. Maana ni mtu ambaye ana pesa za kumwaga, let's say. Maana mtu ambaye yaweza shikwa na kesi ya defilement na akatoa 40 million na hiyo story ikapotea. Si mtu ako vizuri.
Yes.
So mimi nikaenda nikampiga blowjob akanipa 10K. Sasa nilikuwa nifanya?
Just blowjob peke yake ama kuna kitu kingine unafanya?
Ah, blowjob.
He likes blowjob only?
He doesn't like them because he is a bisexual. He likes gays more than ladies.
Yo.
Yo, yeah.
Mama, we really appreciate kwa kufunguka kwako, kwa kuweza kushare na sisi story, vitu ambavyo you young ladies hapa Mombasa mnapitia. And I'm sorry kwa journey ambayo umepitia. Mtu anaweza ona unaongea ukiwa na furaha, lakini kwa sure kwamba do you like kufanya hii kazi?
Kwa moyo Nobody likes that bana. Kila mtu anataka kae comfortable. Actually mimi nilikuwa nasema mimi nikapata labda, although I hate men, lakini nilikuwa nasema nikipata bwana mzuri ako vizuri aniweke vizuri, si mimi Pesh mimi nakaa bora nina wifi, niko na chakula,
Pesh, unaweza pata mwanaume, not wanaume wote sio wabaya, alright? Kuna mwanaume ambaye labda mko in same level, right? Mwanaume ambaye atakutake jinsi ulivyo, mwanaume ambaye pia wewe utamwona mko same level. So usidharau, ungali mchanga, usichukie.
nazeeka hivi.
Anajua mwenzeka, lakini you can still make it.
Kwanza now I want a boyfriend.
You can still make it, okay? You can still make it. Hiyo ndio nakwambia, usidharau, alright? Usidharau.
Yeah, mimi sina madhara.
Things do change, eh? So Pesh, mi watu wameweza kukusikiza wasee, niko sure wamebambika na riba yako, how you flowing. Mi nimekulike tu how you flowing, how you smiling. Yani your smile despite kwamba umepitia all of this, you bado ungali na ile hope, bado una smile.
No, I like to keep it hidden because ndani mimi kweli huwa naumia. Usiku huwa nalia sana by the way. That's why mchana mimi wanapenda smile sana. Maana usiku najua nalia. Actually mtu akinifanyia kitu kibaya, mimi huwa ni mtu ambaye si mtu, mimi si mtu violent.
Yes.
So mimi huwa ni mtu ambaye siregeshi.
Mabaya kwa mabaya.
Sasa alafu mimi nikienda home baadaye nikianza kufikiria venye umenifanyia huwa naanza lia peke yangu tu. Mimi huwa nalia kwa pillow yangu peke yangu.
Yeah.
Lakini huku nje actually I'm very joyful. You can ask my friends. I'm very joyful. Niko hapa, niko kule, niko
Yeah, sure. I saw when we were starting story, you were like all over, you know?
yeah, I'm all over the place, but I want to hide my
You're all over the place. Unajikeep busy.
yeah, because nikianza kukaa nitakufa mimi. I'll die.
Mi Pesh, kwa watu wangu ambao wanakutazama, sisi tunataka uache hizi kazi. Okay.
Ah, and then how will I sustain my life?
No, because I want my people to support you.
Oh yeah.
Yes, I want my people to support you and promise me you will leave.
I will. You can come check on me like probation officer. Kila time unaweza kuja come check on me.
Yes, I don't want you to do this. You're still young, mama, and you can make it, okay? I'm sure maybe your kids are watching you. Maybe can you tell them something?
Oh, I love them so much. Oh guys, I love you.
Hmm?
Bloody Shania, I love you so much. I miss you actually.
Hmm. What can you tell them? I'm sure they'll meet this clip and yeah, what can you tell them?
Sitaki kufeel
Just face this camera directly. Talk to them.
Sitaki kufeel hivyo venye na feel sahi. I just want them.
Just talk to them.
I miss you so much.
Mm.
I wish you were here. I wish you could see. See, it's raining. I miss you. I miss you every day, you know.
Yeah, I'm sure they are watching you and yeah, it's ni sawa.
Tell your father hi. Tell him I will kill him
No, don't. Huyo ni baba.
for taking you away from me.
No, imagine watakurudia, imagine watoto watakutafuta.
But I love you guys. Imagine I love those guys.
Watakutafuta. I'm sure they will meet. Umesema which country is this? Wako which country?
Norway.
Norway.
Anyone who is in Norway maybe na anaweza hii clip tunaweza isambaza mpaka baba ya mama ya baba ya hawa watoto aweze kuona.
Frederick. I really, really want to kill you, Frederick.
Yes. No, don't kill him, huh? Don't kill him. He's a father of your kids.
No. Yeah, and he's a good guy actually.
Yeah. Yeah, sure. So love him hata kama alikutenda lakini analinda wale watoto.
Hakunitenda. Actually, that guy hakunitenda. Ni hiyo communication tu ndio tulipoteleana.
Yes, alikata. But I'm sure today through this story communication inarudi and I'm very sure one day nitakuja hapa nikishoot nikikuonyesha ukiwa na watoto wako, mnatembea pale kwa beach, mko na Frederick.
Wow.
How do you feel? How do you see this? Sasa hizo wamefikisha miaka ngapi? Sasa hizo wamefikisha miaka 4 years?
So I think therefore,
All right. Very soon utakuja meet watoto wako. Pointy. Eh?
like Ice Spice.
It's okay mama. So nataka saizi we mama unafikirianga kufanya nini? What do you usually think?
Ningependa, unajua mimi I love food. Actually, that's the thing I was gonna say. I love food. Ningependa kuwa na restaurant.
Yes.
Actually, niliona restaurant imeandikwa Pesh Restaurant. I was like, wow, mshafungua mpaka restaurant ambayo inaitwa jina yangu na mimi mjaniambia.
Ni mimi mwenyewe haja kuambia.
Nani? But
Una admire kukuwa na restaurant, huh?
restaurant. Yeah.
Okay, so
And also, na ningependa kupata bwana.
Ungependa kupata bwana? You hate them but at the same time you still love them. It's okay, Pesh. I want you have phone. I want you give us your phone number so watu wangu kidogo yenye wako nayo waweze kusupport Pesh.
Yeah, I have fun. Oh.
Nikirudi hapa nataka nipate uko na ka restaurant, nataka nipate pia maybe information ifikia buda watoi.
Ama utakuja kushoot kwa restaurant yangu tukikula mabiriani.
Of course, exactly. Ah, exactly. That is wow.
I'm a very good cook, by the way.
So Pesh, nataka utupe nambari yako ya simu.
My number is 0759 475 544.
Rudia tena.
0759 475 544. 0759 475 544.
Wow. To my viewers, mkiona Pesh anafanya hivi, umesema majini italeta nani?
Yeah. Penina Mwende. But no, wait.
Penina.
Because sikuwa na documents, let me remind you something. Sikuwa na documents nikichukua hiyo line. So hiyo namba nimeregister na mtu lakini ni namba yangu ambayo natumia.
Jina yenye italeta?
Jina ni Michael Oso.
Michael Osoro.
Yeah, Oso Oso.
Oso.
Ndio nimeregister hiyo namba nayo.
Okay, lakini namba uko nayo ni ukapigiwa saizi utapatikana.
Namba ni namba yangu. Yeah.
Alright, so my viewers, ukiona Pesh anaongea akiwa na furaha hivi, hivyo ndio yako. Imagine hivyo ndio yako. You guys, hivyo ndio yako. And she's just happy and nimekuwa naye hata before we do anything behind the cameras and she's just happy. And Pesh, mi chenye naweza kupromise kuwa tu happy hivyo. Usiwahi kaa chini ukaanza kufikiria journey yenye umekuwa ndani.
No, huwa sipendi, ndio maana huwa natakanga kuwa na mabeshte ambao watanipa vibe kwa sababu nikikaa
Yes. Unafikiria sana.
naweza kufa mimi. Nisema naweza commit. Mimi kama nishai try commit suicide like 3 times.
But
Because of hiyo kukaa sana, kufikiria sana. I tried committing suicide but like 3 times, you know.
okay.
It wasn't good for my health.
But God loves you.
Ah, that's why I noticed, Pesh sifi mpaka nimeamka ICU.
Yeah.
Basi sifi.
Yes, God loves you and we are here. Hata mimi mwenyewe nimekutafuta na nimekupata.
Bye.
Nasikianga Pesh, Pesh, Pesh and here we are, we have done your story.
That's
In case wasee watake tuendelee sana, watuambie pale kwa comment section, lakini kwanza kidogo akusupport kidogo yenye itakuwa inapatikana. Umesema nambari ya simu ni?
0759 475 544.
Yes. Italeta jina umesema Michael Oso, but nambari ni yako wewe mwenyewe Penina Mwende.
Michael Oso. Yeah, ni mtu
Alright.
aliniregister.
Mama, unafikirianga kwenda majuu?
Ah, si mtu anipeleke, labda niende mimi.
Ujipeleke kikazi, kikazi.
Mtu ya kikazi sa. But hey, kama una mzee, I can be a very good caretaker. I love grannies and grandpas.
Oh, Ile mambo ya inaitwango aje ile, how do we call it?
You're nursing.
Yes. Unapenda
Lakini ningependa nisomee kwanza for 6 months.
uisomee.
Nikipata, but then nikipata mtu ambaye anaweza nilipia school, mimi naweza enda college hiyo training ya kama 6 months.
Yes. You sure?
Yeah.
Today they are watching you and one of these fans anaenda kukusupport. Sawa sawa. Please do. I want to see you rolling, looking good, prettier than these.
Yeah.
Already you are pretty, but now it's prettier than this, all right?
No makeup, yeah.
No makeup, yeah. All right, asante sana guys. Imekuwa so amazing kuweza kumsikiza Pesh kuanzia mwanzo, katikati na hadi tamati. Nambari yake ya simu nimeweza kuiweka pale. She's pretty, unaweza mpigia, anasema kwamba anatafuta pia bwana. At the same time anasema anataka kwenda college. At the same time anasema kwamba akipata msee wa kumwekea ka restaurant itakuwa fiti tena sana. We are here to listen, to hear, but we don't judge. We are just here to transform lives. Asante sana Pesh. May God bless you. To my viewers, make sure kwamba To my viewers, make sure kwamba una subscribe, una like, una comment, alafu show kama hii yake Pesh tuna share iweze kuwafikia watu wengi.
Bless you guys too.
Tukutane kwenye next episode.
Mwah.
Kwa heri.